Shabiki wa Simba hapa, tutazungumza naye kuhusiana na namna ambavyo ameyapokea matokeo. Amepoteza 2-1 mbele ya Tanzania Prisons. Vipi ndugu yangu?
Shwari kabisa.
Mbona kinyonge?
Matarajio tuliyotegemea kwenye timu yetu ndio amenipelekea niwe hivi. Tumetoka kucheza juma ngapi? Jumamosi tumeshinda goli nyingi 6. Tukategemea leo hii kama tumempiga Jwaneng Champions League. Tunajua kabisa kwenye ligi timu kama Prison kwetu ni ndogo sana. Tulitegemea matokeo kuanzia goli 7, 8 na kuendelea. Lakini haijawa hivyo. Lazima niwe hivyo.
Nini unaamini kimeisibu au unadhani kimeisibu timu yako leo hii?
Kwanza mimi naona wachezaji wamechoka. Wamechoka na rotation ya kikosi, watu bado hawajakaa kwa pamoja. Yaani tuseme wale ambao hawachezi mara kwa mara kidogo leo imepelekea matokeo yale. Alafu pili, uwanja pia tumekuwa wenyeji, lakini kwa mazingira tuliyozoea Simba kucheza na uwanja huu kidogo haijawa rafiki sana.
Kwa kubwa ni rotation ya kikosi.
Rotation ya kikosi, wachezaji kuchoka pia na uwanja umechangia.
Lakini si huwa mnasema mwalimu awape nafasi pia vijana ambao hawapati nafasi, leo wamepewa nafasi?
Ni kweli, lakini ukiangalia kwa raundi hii tuliofikia, raundi ya pili ya msimu, vijana ni bora wapewe nafasi kipindi raundi ya kwanza inaendelea, lakini kwa raundi ya pili yani kidogo bora aweke wale wale wachezaji ambao tumewazoea, wanaweza wakasaidia, kwa sababu hawa vijana wao wanahitaji wakubwa wao wafanye kazi afu wao waje wamalize. Ila mara nyingi sana kwenye game ambazo zinahitajika umuhimu, vijana mara nyingi tunajua watoto wa watoto tu. Yaani watoto ni watoto tu.
Unaamini leo mmekutana na mpinzani wa aina gani? Mchezo wa mwisho wa ligi mlicheza na JKT mkashinda 1-0.
Ndio. Nikiangalia Prison. Prison ni timu ya kawaida. Yaani ni timu ya kawaida, lakini ni watu ambao mara nyingi wanatusumbuaga kwa kubahatisha. Ila ndio hivyo, siku akiwa kwenye kiwango chao ndio kama hivi matokeo yanatokea, ni matokeo ya surprise kwetu sisi.
Moja ya nyota ambao wamepewa nafasi leo ya kuanza na pengine mlikuwa mnatarajia kikubwa ni Fred Michael. Kiwango chake unakionaje leo hii alipopata nafasi ya kuanza?
Kwangu mimi sijalizishwa. Kiwango chake kwangu mimi bado sijalizishwa kama shabiki wa Simba, na tukiangalia timu yetu ilivyo na ukubwa wa Simba ulivyo, kwa Fred Michael hapana. Sijamuelewa.
Mnaendelea kusalia katika nafasi ya 3. Mbio za ubingwa unazizungumziaje mpaka hivi sasa?
Mbio bado. Kwanza leo ndio mechi ya kwanza ya raundi ya pili. Bado. Nafasi tunayo, kikubwa ni kujituma tu. Nafasi bado tunayo.
Bado mpo Morogoro na timu itaendelea kuja hapa. Kipi hasa mnahitaji kwenye timu yenu, lakini pia mtaendelea kuisupport?
Hapa kwetu sisi tutaendelea kuisupport kama timu yetu, hatuwezi kuvunjika moyo kwa sababu ndio timu yetu tumeipenda wenyewe. Kwa hiyo tunachomuomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kujalia timu yetu iweze kupata matokeo mazuri.